E bwana, PNC hapa naangalia PTV Tanzania au PTV TZ, au sio?
Yes, bwana mtazamaji wa PTV Tanzania, bila shaka uko poa kabisa na unaendelea bwana kucheki harakati zetu hapa, ama sio? Bwana, jambo kubwa ambalo limetufanya tumtafute meneja Dingano wa Konde Gang ni kuhusu sekeseke ambalo linaendelea kwa sasa. Tumeona H Baba sasa hivi anamsakama kweli kweli Harmonize. Ili mambo yaende sawa, tunakwenda kuzungumza na meneja Dingano wa Konde Gang. Bwana meneja, mambo vipi?
Bana safi jamaa wangu, vipi kaka?
Kama kawaida.
Sure, niambie.
Bwana meneja Dingano wa Konde Gang, tumerudi tena kwako tuzungumze kuhusu issue ambayo inaendelea kwa sasa kati ya Harmonize pamoja na H Baba. Ni nini ambacho kinapelekea mwanamuziki H Baba kuendelea kumsakama Harmonize? Kuna kitu gani ama kuna jambo gani ambalo limejificha ambalo mashabiki hawalifahamu?
H Baba alikuwa msanii kabla Harmonize. H Baba alikuwa msanii kabla Diamond, si ndio? Sasa kila mtu anamuona mpumbavu unavyokaa kwenye media unaanza kumwataki mtu kwa namna moja au nyingine. Maana yake umeshindwa kufight maisha yako.
H Baba ni mpumbavu.
Hana akili. Anatakiwa akae na watu wake wazima wamshauri kwamba ndugu yetu, haya sio maisha unayochagua. Kwa sababu ameshindwa kufight maisha yake. Sawa? Anafikiria akiongea atakuja kumharibia Harmonize maisha yake. Harmonize ndugu yangu kashapita. Umeelewa sijui? Kuna wasanii wa kuzungumziwa wakafeli, sio Harmonize. Huyo unayemzungumzia mwenzako wewe unapiga kelele kwa mwenzako anapiga show na kula bata. Sawa? Huyo unayemzungumzia mwenzako hana hata habari na wewe. Ndio kwanza anatoa ngoma hit to hit, hit to hit. Kwa hiyo utajua mwenyewe jinsi ya kuongea.
H Baba anasema kwamba Harmonize lazima arudi Wasafi ili mambo yaende sawa, kwa sababu Harmonize sasa hivi hana pesa ya kuishi kimaisha.
Arudi Wasafi? Who is Wasafi? Wasafi tukafanya nini? Kuna nini Wasafi?
Kwa hiyo Harmonize hawezi kurudi Wasafi.
Yaani Wasafi kuna nini labda nikuulize? Kuna kitu gani ambacho kwetu sisi kutakuwa kipya?
H Baba kaongea kwamba Harmonize
Sasa H Baba kama nani? H Baba si maskini mmoja ambaye anadandia dandia media ili apate hela. Yeah. Yeye ndo ameenda wapi? Unajua maneno anarudi. Alikuwa Konde Gang. Akasema ameuza hadi magari yake, si ndio? Wewe una akili uuze gari kwa sababu ya Konde Gang? Kama una mikataba unauza vipi viwanja? Sasa anatakiwa atumie akili. Asiwe akili zake zinakuwa kama za Sara kuja kudai talaka hapa mwisho wa siku kumbe hamna kitu anachokidai. Anatakiwa atumie nguvu yake kutafuta maisha. Anatakiwa atumie nguvu yake kulea familia, sio kumzungumzia Harmonize ambaye ana familia na kila kitu kwenye maisha. Anatembea nchi anayotaka yeye. Aende kula chakula sehemu anayotaka yeye. Sasa huyu kuku anaongeongea nini?
Sasa kuku nani sasa?
Si huyu H Baba. Huyu H Baba anamuona kosa hii. H Baba kama kuku kimpiga kichwani tu kuku anaanza kuzunguka hapa. Umeelewa sijui maana hajui uelekeo aende wapi. Umenisoma sijui. Huwezi kukaa ukaanza kumwataki Harmonize leo hii. Yaani sasa leo hii unaanza kumwataki labda Mo, Balesa, kina Manji. Yaani ni watu akina GSM, ni watu ambao wameimprove vitu vingi, sio akili tu. Hadi maisha, hadi pesa, hadi makampuni, hadi magari wanayotembelea. Huwezi kuzungumza gari tembelea wale watu. Sawa, sasa unavyokaa kwenye media, unavyokutana kutana waandishi uchwala, unaanza kuongeongea vitu vya kipumbavu ili mradi upate tu viewers. Ah, hiyo hai make sense my friend. Hana akili, anatakiwa akae chini ajiulize. La sivyo atapotea zaidi ya pale kwa sababu media zinazomfanya aonekane. H Baba sasa anamjua nani? H Baba alikuwa anajulikana kwa sababu kipindi kwa Konde Gang. Na alikuwa anapata viewers, alikuwa anapata kila kitu kwa sababu kwa Konde Gang. Akaondoka. Wewe una akili kweli uondoke Konde Gang uende kupiga magoti Wasafi? Alafu unasema kule kuna njaa. Ulikuwa wapi wewe? Si ndio? Gari gani uliuza? Una magari gani ya thamani ukauza ukapata hata milioni 10 tukampa Harmonize pesa? Kuna gari zipi? Zile gari zote za anauza za mabosi wanauza hapa mjini. Yeye ni dalali tu. Hana hata gari. Kama gari anayo labda sijui nini viklesa viklesa hivi laumu hivi au sio bana? Kama juzi alivyowaambieni. Hii gari ya kwangu japo kama kawaida. Sasa gari kama ile pale kana pale hata muuzia nani? Alafu niambia mimi nilikuwa nauza magari na support Konde Gang. Una akili mzuri wewe. Sema kama unataka kutafuta chachu ya muziki, chachu ya kusikika, si ndio bana? Lazima mzungumzie Harmonize. Kwa sababu huwezi kufaulu bila Harmonize. Umeelewa?
Huwezi?
Huwezi kufaulu maisha sasa hivi bila Harmonize kwa sababu Harmonize kila media, kila TV, kila mwanadamu, kila mwana media ni habari ya mjini Harmonize. Mbona umzungumzie Diamond? Mbona umzungumzie Marioo? Who is Harmonize? Harmonize kama nani? Wamwache mtoto wa watu apambanie maisha yake. Eti baba, fanya maisha, acha ujinga. Hapo ulipo maisha yako ni magumu. Unaanza kumwataki mtu, ai ndugu yangu. Nakusikiza sana kwenye interview zako lakini unafeli bro, unajaribia brand yako. Toka hapo brand yako ilikuwa imeshapotea.
H Baba mimi.
Brand ya H Baba, kwani H Baba unamjua nani?
H Baba?
Wewe ulikuwa unamjua H Baba?
Mzee wa viuno.
Miaka 6 7 yote H Baba ulikuwa unamjua? Lakini H Baba sio amekuja kurudi baada ya kurudishwa na Harmonize Konde Gang, au si ndio? Au nakosea? H Baba sasa alikuwa Mwanza. Na alikuwa anamsikia.
Sasa
Hata kwenye show hamna. Hata msanii akiandaa show Mwanza hamna ile support, njoo ni support kwenye show. Sawa, kwa sababu wanajua kwamba akili zake sio mzuri. Kama ulishindwa kufanya wewe, kama ulishindwa kutengeneza pesa kipindi Mwenyezi Mungu amekupa nafasi ya kuangalia mziki na kunulisha mziki mbele za watu kwenye jamii na dunia, umefeli. Sasa hivi utakuja kufeli huku. Sababu H Baba alikuwa mwanamuziki, mwanamuziki, ni msanii. Si ndio? Lakini sasa hivi kuna nyimbo yake hata moja unasikia kwenye media. Kwa hiyo lazima aongee sana ili watu wamsikie. Ila anatakiwa atulize akili. Haya ni maisha. Alafu katika maisha, si ndio bana, kuna kukosa na kupata. Yote anayapanga Mungu. Huyu Harmonize kama angepotea leo hii na kama Harmonize hana pesa, asingefikia hatua ile pale ya kutengeneza lebo. Sawa bana, ana watu kibao na crew kibao na wale wote wanakula kwa ajili yake. Umesoma? Wewe H Baba ulikuwa na mikataba gani mpaka unasema umedhulumiwa? Hapo ndio kila siku ninavyomzungumzia huyu jamaa. Anatakiwa atangalie akili yake. Umeelewa sijui? Hapa ni Dar es Salaam, mzee baba. Umeelewa sijui? Usiete mambo yako ya mkoa unakuja kuleta town. Umeelewa? Na kama unatumwa, sawa bana, anayekutuma anakuona kabisa wewe huna akili. Kwa sababu kuna watu wa kutumwa kukaa kwenye media wakaongea. Sio huyu, anaitisha place, anaanza kumzungumzia Harmonize. Wewe kila siku H Baba anamzungumzia Harmonize. Why?
Kwa hiyo H Baba anatumwa.
Of course, kwani hujui? Anatumwa na upande wa pili.
We.
Itisha place, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Kumbe wajui ndio wanamtoa kwenye sehemu namba 1, wanampeleka kwenye 10. Na Harmonize kila siku anazungumziwa yeye. Ndio habari ya mjini sasa hivi. Kama maji ya kunywa au kama chakula, ukiwa na njaa utakula. Na kama hujakula hata usiku kwenu uko utajificha, utakula viazi ndani. Lazima ule. Ndio shida ya Harmonize sasa hivi. Harmonize kila sehemu ni yeye. Na bila hivyo wanapataje kula hao kina H Baba? H Baba kaanza muziki bro, long time ago. Why? Miaka mingi sana.
Miaka hiyo
Mimi kipindiko niko darasa la kwanza. Nasikiza mpenzi wangu bubu. Umefeli maisha. Nimemsikiza Mr Nice, wamefeli maisha. Akina Dudu Baya wamefeli maisha. Hiyo ndio njia yako na watu ndio kufuata nao. Sio kizazi kipya.
hivi tufahamu hili. Meneja Dingano wa Konde Gang, unafahamu kabisa mtu ambaye alimpa nauli Harmonize kwenda kukutana ama kuonana na Diamondplatnumz siku ya kwanza kabisa?
Na wewe unamwamini H Baba huyu kwamba siku ya kwanza, si ndio bana, kukutana na Harmonize na alimpa nauli akakutana nani? Diamond. Yeye alikuwa hana shida na Diamond. Huyo H Baba huyo alikuwa hana shida na Diamond? Au Mwambino kwa jina lingine. Unampaje Harmonize pesa wakati wewe mwenyewe unataka kula? Na una ndoto za kukutana na huyo Mwambino.
Yaani, miaka hiyo Harmonize alikuwa anataka kuonana na Diamondplatnumz. Sasa Harmonize alikuwa hana nauli, inabidi sasa inabidi
Harmonize alipotaka kuonana na Platinum Diamond, kuna mwandishi wa redio moja pale Mtwara. Umeelewa sijui? Ndio ambaye alimwambia dogo, kutokana na concert iliyokuja hapo umefanya vizuri. Sawa bana, nitakutanisha na mtu ambaye mwenye ndoto yako. Ukiniambia H Baba au H Baba anakaa mbele za watu, anasema kwamba yeye ndio mtu wa kwanza kumpa nauli Harmonize, haenda kuonana na Diamond. Yeye alikuwa hana shida na Diamond, nakuuliza. Kwa hiyo haache upepesaji. Aache kuwadanganya watu. Aache kuwapotesha Konde Gang. Konde Gang wameshasimama. Wewe tukana, piga kelele ili goma ndio limeshapepea. Kama mwenyewe anavyokuambia. Au sio bana? Wengi wao walifikiri goma litabuma. Au sio bana? Kumbe goma ndio linapepea, ndio linapepea. Alafu long time tumeshaimbia hizo nyimbo. Na wanaelewa. Sasa hivi wanajizima data.
Naambiwa H Baba amekata viuno, H Baba amekata viuno sana kwenye ngoma ya Attitude. Viuno vya H Baba kwenye ngoma ya Attitude, viuno vimekatwa bure.
Zile ndio shobo zake sasa. Hizo ndio shobo zake. Kama anakaa kwenye media kwa sababu ile nyimbo kapotea.
Nimekata viuno kwenye Attitude, sijalipwa mimi.
Sasa viuno, yeye kazi yake si kukata viuno kabla ya Attitude.
Sasa vile viuno inabidi vilipwe.
Kwani uno hajakata viuno? Kwenye uno hajakata viuno H Baba?
Viuno vya H Baba
Uno la H Baba silipo kwenye uno. Achana Attitude. Kwenye uno. Tunaanza kusurvive hapa maisha. Bado tulivyotoka Wasafi. Uno si ulikuwa wimbo wa taifa hapa. Na yeye ndo alipiga simu bana, kwa sababu umeniingilia kwenye hiyo verse, naomba nionekana na mimi hapo. Uko wapi? Mwanza.
akaja kuonekana.
Tukamtumia nauli ya jeti ili awepo kwenye ile video, ili tumaanishe na nyimbo ilivyoimbwa. Kuna mikataba ya viuno? Kuna mikataba na hizo nyimbo? Una vielelezo gani kusema una uwezo wa kuita, yani kuitisha press na waandishi wa habari ukaanza kuongea vitu vya kipumbavu? Nimemsikia juzi anasema ana namba zote za Wasafi. Unaona maana akili yule? Yaani leo hii H Baba ana namba za Wasafi, si ndio?
Namba za Konde Gang amefuta.
Anasema ana so amefuta.
Sawa bana? Sio amefuta namba, anazo na anasumbua. Watu tunafahamu. Namba anazo na anasumbua.
Wewe H Baba
Anampiga jembe ni jembe. Anampiga Mjerumani. Sawa? Buda, au sio bana? Wauni wote. Umeelewa? Mimi simu zake siwezi kupokea. Siwezi kupokea mtu mjinga mjinga anaongeongea vitu vya kipumbavu. Unapokea simu za mtu ambaye kidogo umeweza mkashare story ambazo zinaeleweka. Sawa.
ngoja. Kwa hiyo wewe kama meneja wa Konde Gang, namba ya H Baba hauna wewe?
Nani? Namba ya H Baba? Namba ya H Baba sasa mia nini? Unamjua mwanamke unavyokuwa naye? Unampa kila kitu, lakini mkiachana tu anaanza kuongea utumbo sehemu zingine. Lakini kama una akili ya kufocus maisha, una focus maisha na ana focus maisha yake. Mwisho wa siku moja anapita njia yake. Sasa yeye anatakiwa focus maisha yake. Usifocus maisha ya mtu. Sawa? Harmonize sasa hivi ana mama watoto. Mambo yote anayofanya Harmonize sasa hivi ni management.
H Baba anasema kwamba sasa hivi Konde Gang hamna dili la aina yoyote. Konde Gang nzima haina ubalozi, haina endorsement yoyote. Konde Gang kuna njaa, Konde Gang kuna shida kubwa sana.
Yeye huyo ana deal gani? Achana Konde Gang, achana Team Kiba, achana Wasafi. Yeye anamiliki nini?
H Baba
Huyo H Baba anamiliki nini?
si balozi yule wa kule mjengoni upande wa pili
Balozi wa nini? Ndio balozi wa nini mjengoni upande wa pili?
na vikampuni vidogo vidogo kule, jamani, balozi
Balozi wa nini? Hivyo vikampuni havijulikani ndugu yangu. So kwa Wasafi kwa kila kitu kipo. Wewe unashindwa kuelewa yeye yupo na balozi ya nini? Ah, beti jini, Wasafi Beti. Yeye kama nani?
si balozi.
Amempa nani?
Diamond kampa balozi H Baba,
Diamond hana jukumu na hana fursa za kumpa mtu kama balozi. Yeye kama nani Diamond? Yeye mwenyewe Diamond balozi. Kwa nini Diamond ampe mtu balozi? Yeye kama nani?
sio?
Sio, ana mkataba wake na wale wa Kenya. Mwijaku ana mkataba wake, Baba Levo ana mkataba wake. Diamond hana kauli na hana hawezi kunyanyua mdomo akasema Mwijaku ninakupa kazi Wasafi Bet. Hana hizo kauli kwa sababu zile kazi ni za wahusika wenyewe wako Kenya. Na wanafanya kazi na watu ambao wao wanawaamini. Ikiwa Diamond, Mwijaku na kina Baba Levo. Au sema H Baba amepata wapi deal la kupata hata milioni 5 kwa mwezi? Kazi yake, deal lake ni kuitisha press, kumtukana Harmonize.
Unaambiwa Harmonize
H Baba anajulikana kwenye media kwa sababu ya kumtukana Harmonize.
ati
H Baba anaonekana kwenye media kwa sababu ya kumuongelea Harmonize.
we
H Baba anaonekana kwenye media alikolelewa, si ndio bana? Ndipo hapo hapo alipomwaga maji ya betu. Wewe una akili mzuri? Yeye ni wewe baba yako ameshakulea na kila kitu fresh, umeenda kutafuta maisha yako. Utamwacha vibaya babako? Umsaidie usimsaidie, kazi ya baba imeisha. Umeelewa? Lakini anajua huyu mwanangu.
sawa. Neno moja kwa H Baba.
Ajitathmini. H Baba ajitathmini. Sawa? Huko anakoenda ndiko ambako anazidi kupotea kabisa. Kwa sababu kwanza kimziki hayupo. Hata kwenye media, sawa bana? Naisha ana force kupiga piga simu media kibao kwanza kumuongelea mtu. Sio media zinamtafuta yeye. Yaani ana force kukaa place labda Kariakoo wamuone babu kubwa ili aonekane. Sawa? Kama mwanaume ingia studio. Piga hiti tupite hivi. Tuje kugombana kwa vitendo. Ndio maana Konde Boy akamwambiaje? Kama nyinyi kweli wanaume, sawa tukutane ulingoni. Ulingoni sio kuchapana. Tuchapane kwenye hit. Wewe unajua kuimba? Wewe unajua kuimba? Aya, ingia studio, ingia studio, ingia studio. Biashara imeisha. Sasa kwa mwanaume unaamka asubuhi unaanza kuitisha place, unaanza kumuongelea mtoto mdogo kama yule pale. Maana yake wewe unaonekana mwanaume ambaye huna akili mzuri. Unaonekana mwanaume ambaye dingano zako na akili zako kifikra maisha zimeishia hapo. Kwa hiyo nakuonya baba, kuwa makini. Fanya kazi, mdomo uende kinywani na familia iende kinywani. Huyu Harmonize unayemzungumzia huyu unazidi kumpa chati siku hadi siku. Bora ukae kimya. Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Baba Levo mwenyewe kakaa kimya. Amejua kabisa kaja anavyoongea anamweka kwenye chat. Sawa bana. Na machawa hao wote wanavyoongea ongea huku ndio wamemfanya Harmonize kumrudia nani? Kwa sababu mnaongea vitu vingi. Kwa hiyo mnampa speed, unajua mtu unavyomwataki mara kwa mara unampa speed ya kupambana ili aweze kuishi vizuri. Sijui nani leo bwana mzee. Kwa hiyo binadamu anavyozungumziwa ndivyo anavyokuwa na speed ya kutafuta maisha. Binadamu unavyomtukana ndio anavyokuwa speed ya kutafuta maisha. Binadamu unavyomlagailagai na kumtukana mbele za watu, si ndio bana? Ndivyo unampa njia ya kutoboa.
Kati ya Harmonize pamoja na H Baba, nani akili zake haziko sawa?
H Baba akili zake mbovu.
H Baba akili zake.
Akili zake mbovu. Mbovu. Kwani sikaikuta Konde Gang? Au? Si alikuta? Si alikuta Konde Gang babu?
E bwana, PNC hapa naangalia PTV Tanzania au PTV TZ au sio?